Na mtazamaji wa Global TV, katika maandalizi ya kujiandaa na msimu ujao, timu za Tanzania zinaendelea kufanya makubwa kwelikweli, na tumezishuhudia timu mbalimbali zikitoka Tanzania na kwenda kuweka kambi sehemu nyingine. Tumemwona Azam akitoka Tanzania bara ameelekea Zanzibar pale kwa ajili ya kujiandaa na kambi, lakini atasafiri pia kuelekea Morocco. Yote haya ni maandalizi ya kuendea msimu mpya. Lakini pia mnyama Simba yeye ametoka Tanzania na ametua Misri, na ikiwa leo ni siku ya pili toka afike hapa Misri katika jimbo la Ismailia, na anajiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Lakini kwa upande wa Young Africans, wao wakiamua kuiweka kambi nyumbani, na Avic Town amekuwa ni maskani yao ya kudumu kwelikweli Young Africans. Lakini kumbuka pia Young Africans watakuwa na kazi kubwa ya kumenyana na Kaizer Chiefs pale tarehe 28 mwezi huu wa saba pale nchini South Africa. Lakini kubwa zaidi ni kikosi cha Simba katika lile kundi la kwanza ambalo liliondoka, ni siku ya pili sasa, wako katika jimbo hili la Ismailia katika nchi hii ya mafarao, kwa maana hapa Misri, wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi, wakipata mazoezi walau marahisi rahisi, mazoezi ya mwanzoni ya kuweka mwili sawa kabla ya kuingia uwanjani, wakianza katika session ya gym. Na kama unavyoona wachezaji mbalimbali wanazidi kupasha kuweka miili yao sawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miili yao inakuwa fiti mara baada ya kupata mapumziko ya wiki takriban 4 hivi mara baada ya ligi kuisha. Kwa hiyo wamerudi sasa, wana boost miili yao kwa ajili ya misuli kukaa vizuri kabla ya kuianza mikiki mikiki ya uwanjani, kuweza kujua sasa kikosi kinakuwa kwa namna gani. Lakini pia benchi la ufundi ambalo ni jipya kwelikweli likiongozwa na Fadlu Davids kutoka kule South Africa, na wote hawa ni wa South Africa. Benchi zima la ufundi kwa upande wa Simba ni wa South Africa. Wao wako safarini na wanaelekea huko Misri kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine. Lakini kumbuke pia AYOUB Lakred ametua leo hii pia akitokea Morocco. Kwa hiyo mpaka kufikia baadaye jioni usiku sana kikosi chote kitakuwa kamiligado, na kesho huenda mazoezi rasmi ya timu yote kwa ujumla, wachezaji wote wakiwepo, kwa maana ya wale ambao watakuwa miongoni mwa wachezaji wa Simba katika msimu unaokuja, basi watakuwepo tayari na wataanza mazoezi yao katika jimbo hili la Ismailia katika nchi hii ya Misri. Nchi hii ya Misri ambayo ina historia kubwa, lakini pia timu zake zinafanya vizuri sana kwenye national team ya Misri, lakini pia vilabu. Ikumbukwe hapa ndipo wanapopatikana Ahli wenyewe, klabu bora kwelikweli barani Afrika na miongoni mwa klabu kubwa duniani kwa ujumla, miongoni mwa zile klabu ambazo zina mataji mengi zaidi. Ukiondoa Real Madrid, basi huwezi kuiacha pia Ahli ya hapa Misri Afrika. Kwa hiyo ni miongoni mwa nchi ambayo ina historia kubwa kwenye kandanda, miundombinu yake iko vizuri, ina maeneo mazuri na tulivu kwelikweli kwa ajili ya timu kufanya pre-season na kuweka mambo yao sawa kuelekea katika michuano ambayo inawakabili. Simba wamefanya hivi, hii ni mara ya pili sasa Simba wanaweka kambi hapa katika jimbo hili la Ismailia. Bila shaka walichokiona katika msimu wa kwanza walipokuja wamekiona ni kizuri na wameamua kurudi tena katika jimbo hili la Ismailia kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Hicho ni kikosi cha Simba kama unavyokiona, lakini kingine pia kitakuja kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine. Unaona wachezaji jinsi ambavyo wanafanya mazoezi, motisha imekuwa ni kubwa sana, kila mchezaji anaonyesha tabasamu, anaonyesha utayari kwa ajili ya kuyafanya mazoezi na kuhakikisha kwamba msimu ujao unakuwa ni mzuri kwa upande wa Simba Sports Club. Ikumbuke pia Taji kwa upande wa Simba amerejea, na majuzi tuliona akizungumza na wachezaji, bila shaka amewapa motivation kubwa. Ndo hali unavyoiona hii, hamasa imekuwa kubwa kwelikweli. Tumemwona pia Yusuf Kagoma ambaye amesajiliwa siku sio nyingi, tayari ameshakwisha kuungana, lakini kama unavyoona pia AYOUB Lakred, watu wanazidi kufanya mazoezi na wanajiweka sawa bini sawia. Kwa taarifa zaidi ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na kambi hii ya Simba, lakini na kambi zingine ikiwemo ya Yanga, ya Azam na kambi zingine za timu zingine za kandanda la Tanzania bara, basi sisi tutakuwa karibu kukujuza na kukupa updates juu ya kile ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Ite Bold Boldansa, na hii ni Global TV.
Mkuu wa Chuo Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye Weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.